Mali ya Bwana. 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 Mimi mali ya Bwana. Mali ya Bwana. Mwenzenu mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mimi mali ya Bwana. Mwenzenu mali ya Bwana. Mimi mali ya Yesu. Mimi mali ya Yesu. Mimi mali ya Yesu. Nimempa vyote. Mimi mali ya Yesu. Ameninunua. Mimi mali ya Yesu. Mali ya Mali ya Mali ya Mali ya Mali ya Mali ya Hallelujah. Hallelujah. Mali ya Bwana. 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 Mali ya Bwana.
Watamwabudu Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako tena asubuhi hii ya leo. Sante kutubarikia watoto wako na watumishi wako kuingia hekaluni. Bwana Yesu, ninalihimidi jina lako lililokuu sana, lipitalo majina yote. Katika hilo jina sisi tunakwenda, katika hilo jina sisi tunashinda, tena na zaidi ya kushinda, katika wewe Yesu Kristo tutiaye nguvu. Asante kwa ajili ya asubuhi hii tena tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kunena Nasi tuko katikati yako, tuko katikati yako, tuko miguuni pako. Yesu, karibu useme nasi. Yesu, karibu uongee nasi katika lugha ambayo tutakuelewa. Utatusaidia pia kuyaweka kwenye matendo. Mungu, jifunue kwa ajili ya vijana hawa katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ya uwezesho ikajifunue kwetu ili tupate kuelewa, na katika kuelewa kwetu tuweke kwenye matendo. Baba, katika jina la Yesu utusaidie, utuwezeshe. Nami ninasimama mtoto wako, mtumishi wako, mbele zako na mbele ya kanisa lako, kusanyiko lako, ya kwamba ninaomba mafuta mabichi ili ninene kile kinachopaswa kwa ajili ya kusanyiko hili, e Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba na kushukuru. Roho Mtakatifu tuatamie, Roho Mtakatifu karibu katikati yetu, udumu katikati yetu, umalize pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Bwana sema Bwana. Oh, Bwana. Hallelujah. Hey, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Hiki ni kipindi cha vijana jamani, si ndio? Basi nisikie changamko lile la vijana wenye nguvu nyingi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie hongera kuingia hekaluni mwa Bwana. Mwambie hata kama wewe ni mzee, kumbuka kwa Yesu, yani wewe ni kijana. Haleluya. Haleluya vijana. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa pamoja na mengine, nataka mimi niseme hivi kwenu vijana, kona ya nabii Habakuki. Haleluya. Umefika Habakuki sura ya kwanza mstari wa kwanza, nitasoma mpaka wa 4, alafu nitaenda sura ya pili, alafu nitaenda tena sura ya 3. Neno la Mungu linasema, ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uhalifu na udhalimu u mbele yangu. Kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Bwana asifiwe. Weka pause kwanza hapo. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu anaitwa Habakuki nabii. Na ukisoma hii mistari unagundua ya kwamba Habakuki alikuwa mwombaji na alikuwa anaomba juu ya jamii iliyomzunguka. Inawezekana sio tu jamii iliyomzunguka, alikuwa anaomba pia kwa ajili ya taifa, ya kwamba Mungu, nilie mpaka lini? Kwa walokola ukiambiwa kulia, si unaelewa eh? Mtu tu halii, analia tu machozi, analia huku anaongea. Anasema hivi Habakuki, anasema nakulilia sababu ya udhalimu na hutaki kuokoa. Alafu anasema mbona wanionyesha uovu? Uovu ni dhambi iliyopita kiasi. Ni kama vile mtu anaua mtu, ni dhambi, si ndio? Lakini anapoenda anafanya kitu cha zaidi ya hapo, labda anachukua damu anaanza kunywa, hiyo inaitwa ni uovu. Sasa Habakuki analia juu ya mambo haya, na mimi namfurahia Habakuki kwa Sababu inaonekana alikuwa na uchungu wa jamii inayomzunguka. Na Habakuki haendi mahali kokote kulalamika, anamwambia Mungu, kwa nini unanitazamisha uovu? Kwa sababu kama kuomba, ninaomba Mungu. Kama ni kulia, ninalia. Ninavitaja hivi vitu mbele zako Mungu. Lakini kwa nini Mungu hutaki kuokoa? Anasema hivi, hukumu, yani wale watu wasio haki wamekamata mpaka sehemu za juu za hukumu. Na hata ikifika wakati wa hukumu, kama ameshtakiwa mtu mwenye haki na mtu ambaye hana haki, hata ile hukumu ikitoka inampendelea yule aliyesema uongo. Yaani inampendelea yule mtu asiye haki. Ni jamii ambayo ni kama vile ukweli umebadilishwa kuwa uongo na uongo umefanywa kuwa ukweli. Kwa nini Mungu unanyamaza? Ni kama maisha ambayo wakati mwingine tunayo watu wa Mungu, ya kwamba kuna mambo unaomba kwa ajili yake. Inawezekana ni nyumbani kwenu, kuna vitu unatamani uone vimebadilika. Inawezekana ni masomo yako, unatamani upate A, upate A, na unaomba na unasoma. Inawezekana ni ndani ya ukoo wako, inawezekana ni wazazi wako. Kila unachofanya hauoni kile kitu unachokitegemea. Ndiyo kwanza unakutana na kitu kinaitwa ukaidi, yaani vitu visivyofaa. Huyu ni Habakuki. Leo nataka niongee na vijana juu ya maisha yako. Inawezekana na wewe unaomba, si ndio kijana? Kuna vitu unatamani umuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi naamini hakuna mtu ambaye anatamani akutane na kitu kibaya. Hakuna. Kwa nini? Wanadamu tulivyoumbiwa, tumeumbiwa kupokea vitu vizuri, kitu chema, kitu kinachostahili. Bwana asifiwe sana. Habakuki baada ya kuongea na kuongea juu ya eneo hilo, sura ya pili Habakuki akabadilisha mtazamo. Na mtazamo huu, sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kijana. Baada ya Habakuki kulia sura ya kwanza yote, sura ya pili anabadilisha mtazamo, anakwenda kwenye kinara. Na siku za leo tungesema akaenda kwenye kile kinara cha kanisani juu kule, akasema nitakaa kwenye zamu yangu. Lakini anaposema atakaa kwenye zamu yake, anasema hivi, nione atakalo nijibu. Lakini jibu lenyewe ni nini? Anasema katika kulalamika kwangu. Kwa hiyo kumbe Habakuki alijua analalamika na wala haombi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema, Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Bwana asifiwe sana. Haya ni majibu ya Mungu kwa Habakuki. Mungu anasema hivi katika ule mstari wa 3, anaanzia mstari wa 2, anasema iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana. Sasa nisikilize, nini maana ya njozi? Haleluya. Haleluya kijana. Anasema hivi, iandike njozi hii. Na haya hayakuwa majibu ya mtu mwingine isipokuwa Mungu anamjibu Habakuki. Alafu anapomjibu anamwambia iandike. Lakini kitu fulani hapana, anasema ijapokawia ingoje, kwa sababu haina budi kuja, haitakawia. Nini maana ya njozi? Njozi maana yake ni maono ndani ya mtu yakionyesha au ikionyesha yatakayotokea mbele ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Njozi ni maono, na haya maono hayakuletwa na mwanadamu ndani ya Habakuki. Wote tunakubali? Wote tunakubali? Mungu akaweka picha ndani ya Habakuki juu ya maisha ya baadaye ya kile alichokuwa anaombea. Sasa nataka tujifunze kutoka katika maono ndani ya vijana. Ukimfuatilia Habakuki, alijibiwa, akapewa picha. Sasa hivi tuko mwaka gani wapendwa? Vijana, Bwana asifiwe. Alafu hili ni darasa tunaongea, si ndio? Tuko mwaka gani? 2017, si ndio? Okay, nikuchukulia wewe Emmanuel uko hapa. Kuna vitu unalia na Mungu akuonekanie, akujibu. Halafu ni kama vile unasema hivi, mbona naomba lakini mbona havitokei? Alafu Mungu anakujibu katika maono ya kwamba kuna mahali ukitulia kuomba kuna kitu unaona ndani ya utu wako wa ndani. Wakati mwingine unajiona ni kama afisa fulani hivi, wakati mwingine unajiona ni kama mbunge fulani hivi, ni kama unajiona uko mkubwa, lakini ukijiangalia mahali ulipo havikubaliani. Haleluya kijana, haleluya. Analia, Mungu ni nini hiki? Mungu anaweka maono ndani. Na ni kibibilia kijana kuwa na maono. Kwa nini? Kwa nini Mungu anaachilia maono? Maono yanakupa kuona miaka mingi kule mbali, lakini ile miaka mingi kule mbali utakavyokuwa uanze kuishi leo. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu alivyomjibu Habakuki akamwambia hivi, mwenye haki ataishi kwa imani yake? Unajua kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu Mungu aliachilia maono, aliachilia njozi ndani ya Habakuki ya kwamba kuna njozi, iandike, ijapokawia ingojee, wala haitasema uongo. Yaani tizama vizuri Habakuki. Habakuki alivyoambiwa juu ya ile njozi, Mungu akamwambia mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake nini? Imani ni kuwa na hakika ya jambo litarajiwayo, ya kwamba ni kuwa tayari ninacho, ni kuwa. Ni kwamba unaniambia hivi, imani juu ya jambo nalolitarajia ni kuwa, ni kama vile tayari nina hiki kitambaa hapa, lakini ninacho kwa jinsi ya utu wa ndani, hakijafanyika kwa namna ya mwili. Kwa hiyo ninapokuwa nacho kwa jinsi ya ndani ndani, ina maana ninatembea ya kwamba nina uhakika kitakuwa, bila kujali mazingira ninayoyaona.
Picha ili msaidie Habakuki aache kulalamika, arudi kwenye nafasi aanze kuomba. Ni kuwa na hakika. Ndiyo maana hakusema hivi, mwenye haki ataishi kwa kuwa na elimu yake. Hakusema mwenye haki ataishi kwa kumtegemea mjomba. Hakusema mwenye haki ataishi kwa kutegemea masomo yake. Alisema mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake nini? Kuna kitu unaona miaka 10, 20 mbele ya safari, ile unachoona kule unakivuta kwenye maisha ya leo. Maana yake nini? Inawezekana ninavyotazamika sivyo nitakavyokuwa kule mbele, kwa namna ya jinsi ya mwili unavyojitizama, lakini kwa sababu nina imani na kile kilichoko ndani, ninaanza kukitengenezea mazingira, ninakisomea kama ni elimu inayopaswa, kile ninachokiona miaka ya mbele. Kama ni mke, ninatafuta mke ambaye atafiti kwenye maono ninayoyaona sasa hivi. Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kijana, Bwana asifiwe. Mimi niulize, una maono juu ya maisha yako? Hem, ngoja niulize hivi swali. Mtu ambaye angalau anaonaona picha ya maisha yake, yani angalau 10 hivi kule mbele ya safari atakavyokuwa. Hem, ninyoshe mkono ambaye yani unaona kabisa mimi kwa kweli amwe somebody Bwana. Mimi kwa kweli. Hem, ninyoshe mkono. Nyosha basi mkono. Mbona eti unaogopa? Ha? Aha. Aha. Bwana asifiwe sana. Okay. Umenitia moyo. Kwa hiyo kuna kitu unaona ndani, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikutie moyo. Unajua wengine hata hatukujuaga kama tutakuwa wahubiri. Bwana asifiwe kijana. Yaani mimi wala, ila najua nilikuwaga na kitu kimoja tu ndani cha kuomba kwa ajili ya watumishi wanaposimama madhabahuni. Nitakuombea tena kwa uaminifu wote, nakwambia. Na kukutia moyo uende mbele ya safari kwenda kuhubiri, nitakuombea. Tena hata na hela nitakusupport. Lakini niambie kusimama mbele. Namwambia alo, chunga maisha. Ila kama unipe mic ni kuombea alafu ndio uanze kufundisha, nitakuombea. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa nikikaa hivi naona nina mkutano mkubwa sana. Alafu nasemaje? Hiyo ndoto tu ni mapicha tu. Kwa sababu gani? Unajua ninaendaenda sana kwenye mikutano mikubwa. Sijui unanielewa kijana. Yaani kuna namna Mungu huwa anashusha ndani utakavyokuwa baadaye, lakini unaichukulia tu kama ni uwazo tu limeingia. Bwana, unajua kwanza yani leo tumecheza kweli ile lele kele kele sambe la moyo. Yani leo tumecheza kweli. Kwa hiyo bwana, ni kwa sababu nimecheza sana kule kwenye ule mkutano ndio maana nimeota eti mimi kwamba ndio mama mchungaji. Nimeota sana. Yani eti na mimi namuombea mchungaji. Wapi na wapi mimi mama mchungaji, kwanza mimi siwezi hata kuchunga watu. Una kifresh huko. Ni Mungu anakuonyesha kitu cha kuja kuwa mbele. Haleluya. Haleluya. Unakuta mtu wakati mwingine yuko very comfortable akiwa katikati ya watu ambao labda ni wabunge hivi. Yaani anasikia hivi kama vile anakuambia, alafu anakuambia unakuta hata shati kaazima kwa anko na kiatu kaazima. Yaani amekaa tu ile katikati yake. Eti na yeye anakunja nne kubwa kweli na utafikiria kama mbunge. Yuko very comfortable na anaifurahia. Lakini ndio unakuta ndio kwanza labda kama ni kusoma ana certificate. Bado yuko shuleni. Lakini ni kitu anakifurahia huku ndani. Unajua nini maana yake? Ndivyo unavyokuja kuwa kule mbele ya safari. Bwana asifiwe sana kijana. Lakini Mungu anaposema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, ina maana vuta hayo maisha unayoyatizama miaka mingi mbele, anza kuyaishi sasa hivi. Mungu anaposema utaishi kwa imani, anataka sasa hivi uanze kujizoesha kuishi kwa kile alichokuumbia. Shida ya watu wanaangalizia, yani watu walishazoea kupiga chabo kwenye mtihani, mpaka kwenye maisha wanapiga chabo. Nani ambaye hajawahi kupiga chabo kwenye mtihani?
Yaani toka uanze shule mtoto wa Mungu hujawahi. Mbona mnaunguruma unguruma tu huko chini? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Bwana asifiwe. Ni kibibilia vijana kuwa na maono. Lakini Mungu anaposhusha maono siku za leo, bado uko kijana mdogo sana, ni ili uanze kujiandaa kuelekea kwenye kile ambacho Mungu anakuonyesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mimi nakwambia, nikupe mfano. Nikupe ka kitu. Sijui ka statement, sijui ka nini, ngoja nikwambie. Bwana mimi nakwambia ni hivyo kwaga naona matangazo yale. Mabango yale makubwa yanatangaza kitu fulani, labda anatangaza Colgate, labda anatangaza nini. Mimi nilishawahi kuwaza kwamba niende na mimi nikawe, yani wanitumie kutangaza. Sijui umenielewa. Alafu unajua kila nilivyofikiri kwenda iligoma, ilikataa. Nakwambia hivi, nikiwa nimeokoka sasa, yani sinaga kabisa kitu cha utumishi. Sasa fikiri hivi, ingekubalikaga hiyo mission. Alafu uje uone mtumishi alikuwa anatangazaga tangazo fulani. Sijui umenielewa. Yaani uone mtumishi alikuwa anatangaza tangazo, yani kabla huko nyuma alikuwa ameokoka, mdada na yeye wakati huo. Na huyo mtumishi sio mwingine ni huyu. Yaani fikiri awe alikuwa amewekwa kwenye bango la namna yoyote ile, alafu baadaye akawa mtumishi. Unaipataje hiyo picha? Ni kitu fulani kinakataa. Kuna vitu vingi sana Mungu atavipangua usivifanye. Sio kwamba hataki ufanye tu. Kuna kitu cha ziada cha maisha yako ya baadaye kitakuja kuwekwa ukakasi. Kwa hiyo Mungu anakifinya, anakimute sasa hivi ni kwa ajili ya manufaa yako. Sijui kama umenielewa hapo. Okay, ngoja nianze mambo ya kusaidia katika njozi. Tumesema ni kibibilia vijana kuwa na maono, si ndio eh? Bwana asifiwe vijana. Cha kwanza, tafuta kujua wewe ni nani. Amen. Tafuta kujua wewe ni nani. Okay? Ulishawahi kusikia ka sentence kanasema hivi, Bwana jitahidi kuwa wewe. Ulishawahi kusikia hiyo statement? Kwamba hivi unakuta mfano mtu anaimba, si ndio eh? Labda anaweza akachukua mwimbaji yoyote ambaye anampenda, halafu akawa uimbaji wake wote, toni yake yote akiwa anaimba anamuigiza yule. Alafu nasikia mtu anakuja kukuambia kuwa wewe. Unajua maana yake nini? Kila mtu ana upekee wake, na ule upekee unahitajika katika ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo naposema hivi, tafuta kujua wewe ni nani. Cha kwanza, fuatilia asili yako kiungu, kimungu kwanza. Asili yako kimungu. Kama mfano ni mwanaume, mfano ni mwanaume, mfano. Kama ni mwanaume, ina maana Mungu anamtazamaje mwanaume? Na eneo ambalo Mungu anaanzia kuangalia kama mwanaume, mume wa mtu. Si unajua mwanzo wa mwanadamu ulianzia katika level ya ndoa. Watu hawa haikuanzia kwenye level ya ukoo. Amen. Amen. Jitahidi kuangalia hivi mimi nikawa mfano ni mkaka anaitwa Emmanuel. Ngoja nitumie jina la Emmanuel la babangu. Mfano mimi ni Emmanuel.
Hivi mimi ni nani? Ni hata kama sijaoa, ikitokea kwamba baada ya miezi miwili ninaoa, mimi ni nani kwenye ile ndoa? Okay, nikiwa bado ni kijana, bado Eva hajaumbwa, si tunakubali ya kwamba alianza akaumbwa Adamu, si ndio? Katika ile Mwanzo 2 Mungu akafinyanga udongo, akafanya mavumbi hivi na hivi, akapuliza pumzi, ikawa nafsi yenye uhai, akaitwa Adamu. Nikiwa bado ni Adamu, mimi ni nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mwanaume ana uzao kiunoni mwake. Ngoja, wanaume mko hapa? Nipungieni hivi. Nipungieni wanaume, pungieni. Ehe, vijana wa kiume. Yaani unavyojiona wewe hapo, yaani hapo kwenye kiuno chako hapo unatembea na uzao wako. Okay, tufungue pamoja nami kitabu cha Hebrania. Hebrania sura ile ya 7. Wahebrania sura ya 7. Kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10 kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize, amesema hivi tena, yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Okay, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 17, Mwanzo utaenda kusoma nyumbani, lakini nataka nikupe maelezo. Mungu alianza na Ibrahim, si ndio eh? Baada ya kumaliza dunia alivyokuja kuanza moja, alianza na Ibrahim, si ndio? Ni wasomaji wa Biblia. Sasa hapa nakutaka uongee. Baada ya Ibrahim alizaliwa nani? Mtoto yule wa ahadi. Nani? Isaka. Baada ya Isaka walizaliwa nani? Ha? Alizaliwa Yakobo na Esau. Lakini msahau nani? Esau, si ndio? Alichukuliwa nani pale? Yakobo, si ndio? Baada ya Yakobo uzao uliofuata ndio yale makabila 12. Sasa kumbe msome Biblia bwana. Bwana asifiwe vijana. Kuna kitu nataka kukuonyesha. Ibrahim anaanza kama yeye baba, si ndio? Aliyechukuliwa na Mungu kutoka kwa baba yake anaitwa Tera. Sawa, akatoka ile Uru ya Wakaldayo. Akachukuliwa Ibrahim. Ibrahim akaja akamzaa Isaka. Sawa eh? Alipomzaa Isaka, Isaka akazaa Esau na Yakobo, akachukuliwa pale Yakobo. Sawa eh? Baada ya Yakobo yakazaliwa makabila 12. Kuna vizazi vingapi pale? Katika makabila 12 ndio ndani yake kuna Lawi, kabila la Lawi. Kwa hiyo Lawi ni mjukuu wa Isaka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kutoka kwa Ibrahimu hadi kwa Lawi kuna vizazi vinne. Lakini Biblia inaniambia hivi, Ibrahimu alivyotoka kupigana kumsaidia ndugu yake Lutu, alivyorudi akatoa 1 ya 10 ya zile nyara kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Alitoa kwa mfalme mmoja anaitwa Melkizedeki. Na Ibrahimu alivyokuwa anatoa ile zaka, kumbe huku Mungu anasema hivi, hata Lawi alikuwa anatoa zaka, ingawa alikuwa bado hajazaliwa Isaka, hajazaliwa Yakobo, wala hajazaliwa Lawi. Lakini Biblia inamhesabu Lawi alitoa zaka. Kwa nini? Alikuwa kwenye kiuno cha Ibrahim. Nini ninachotaka kusema? Nisikilize mtoto wa kiume. Unavyotembea, umeingia kanisani, ujue umetembea na uzao wako. Umeingia baa, ujue umeingia na uzao wako. Umeenda kwa Kalumanzila, ujue umeingia na uzao wako. Kama Kuna eneo watoto wa kiume wanapaswa kujifunza ni kujificha ndani ya Kristo Yesu, maana katika viuno vyao wamebeba mataifa. Watoto wa kiume. Shida iliyopo, watoto wa kiume wanajua tu ni kungurumisha bezi, mkanda nje. Hawajui wanavyotembea, wanatembea na vizazi na vizazi na vizazi kwenye viuno vyao. Fikiri kama Ibrahim angekuwa ameenda kwenye miungu ya kigeni, ina maana hata Lawi angekuwa amepelekwa kwenye miungu ya kigeni. Mtoto wa kiume, Bwana asifiwe. Kijana, Bwana asifiwe. Kiuno chako umebeba uzao wako. Okay. Sijui kama mtoto wa kiume huwa unakaa na kujitathmini ya kwamba hivi mimi nikienda nikawa mume wa fulani nitakuwaje? Bwana asifiwe sana. Wewe ukienda ukawa mume wa fulani, familia yako utaiendeshaje? Huwa unakaa kujiangalia mwenendo wako unavyoenda. Je, hicho kizazi ulichonacho kwenye viuno vyako kitakuja kwenda sawasawa na Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kijana wa kiume, Bwana asifiwe. Mfano tena wa pili, wewe ni mwanamke, mimi ni nani? Wadada, Bwana asifiwe. Mimi ni nani? Asili yangu ni nini? Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, naomba utaenda kusoma ile Mwanzo yote ya kwanza, sura ya pili, ya tatu. Mwanamke ameumbwa kwa asili ya mfupa ambao unaitwa ubavu. Amen. Amen. Lakini pia mwanamke ameumbiwa kulinda. Ameumbiwa kulinda. Sasa hivi hapa tuongee kidogo tu. Hivi mlinzi huwa ana nguvu au yupo yupo? Sasa unaniongelesha, unanifanyaje jamani? Mbona uko kimya? Ana nguvu. Mlinzi huwa ana nguvu. Bwana asifiwe mlinzi. Haya. Lakini mwanamke kama mwanamke, sijui nitumie neno gani, lakini ni muumbaji pamoja na Mungu. Ukisoma sura ile ya kwanza ya Mwanzo, wakati Mungu anamuumba Adam, baadaye anamuumba Eva. Tunaona tu pale Mungu anafinyanga ile sura ya pili, alafu akaitwa Adamu. Amen. Kwa hiyo Adam kuanza kuhesabiwa miaka yake, ameanza kuhesabiwa akiwa ni yani ni mtu sijui niite age au niite kama kijana. Bwana asifiwe sana. Na Eva hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo hatuoni Mungu tena akifinyanga udongo kutengeneza mwanadamu, isipokuwa tunaona Mungu akitengeneza mwanadamu kupitia kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni muumbaji pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe kama ni mwanamke, unapotaka kujifuatilia wewe ni nani, kimojawapo tambua ya kwamba wewe ni muumbaji pamoja na Mungu. Sasa hiyo unaumba tu mtoto ndani, si ndio? Lakini ukija katika ulimwengu wa roho, mwanamke ana gia nyingi zaidi katika kusababisha kitu kitokee toka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Mwanamke akiamua kukusapoti ushinde mahali, utashinda. Lakini mwanamke akiamua kwamba ushindwe, unashindwa.
Si unaona hata wakati mwingine kwenye makampeni mbalimbali hivi unasikia tu eti ni sauti za wanaume zile labda zinaimba mshindi, mshindi ni John, mshindi. Au unasikiagaje? John mshindi, yeye mshindi, si ndio? Ipi sauti ambayo unaisikiaga sana? Vigeregere unavisikia kwa nani zaidi? Wapambe unawasikia kutoka kwa nani zaidi? Umewahi kuwaza wanawake wakikuzomea katikati ya kampeni? Sasa unanielewa eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pia pointi nyingine, fuatilia asili ya nguvu zako. Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Fuatilia asili ya nguvu zako. Sasa hapa naomba nikwambie kabisa, rohoni na mwilini. Sasa ngoja nianze na rohoni. Mimi nijuavyo kama mtoto wa Mungu, rohoni nguvu yako inasimama kwenye maeneo makubwa mawili: kusoma neno la Mungu au kufundishwa neno la Mungu, halafu kuomba. Hiyo ni asili ya nguvu ya mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mwilini, si kila eneo wewe ulivyo kijana unaweza kulifanikisha. Si kila eneo. Kuna maeneo tu na wewe una madhaifu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kama ni udhaifu, ujue kwamba ni udhaifu na sio kilema. Ngoja nije hivi. Unajua tunapoita madhaifu, madhaifu ni mfano tunapangiana, jamani jamani jamani, kesho Jumapili tukutane sehemu fulani saa 4 kamili. Lakini kumbe tumekuzoeaga wewe jioni. Yaani tukisema saa 4 kamili ni bora tutangaze saa 2 kamili. Yaani uwaga unachelewa. Kwa nini? Yaani wewe ukianza kujishughulisha ile kujiandaa nini, yaani ni wa pole pole. Yaani kwa hiyo ile tunakuchukulia kwamba yaani ni udhaifu wako. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu cha ziada. Kuna vitu vingine sio udhaifu, isipokuwa mazingira uliyokulia yamekutengeneza ukawa kitu fulani na wala hauko hivyo. Ngoja nije na mfano. Hivi wote tulishawahi kuona, hata kama ni kwenye TV, tembo? Tulishawahi kumuona tembo wote? Okay. Hivi yule tembo anayekuwa kule porini na yule tembo anayecheza naye sarakasi huwa wako tofauti? Mbona hamnijibu vijana bwana? Bwana asifiwe vijana. Nirudie swali. Wote tumeshawahi kumuona tembo na tunamjua. Tembo aliyeko porini na tembo ulishawahi kuona yule tembo anacheza naye sarakasi, mara na yeye ananyanyua miguu hivi, wanamvisha kama nani kamba fulani hivi, wanamvuta, wanafanya hivi. Tembo wanayecheza naye vile na tembo anayekuwa porini wako tofauti? Hapana. Hapana ndio. Mbona sasa mimi siwasikii jamani? Wote ni tembo, si ndio? Wote yani wako kila kitu na jina wanalo lile lile moja. Lakini kwa nini tembo unayekutana naye polini ukimwona yule pale, si tunasafiri safiri kwenda kule Iringa mara kadhaa tumeona tembo. Kama unamwona yuko karibu na njia, ina maana unatakiwa kusimama apite. Kitendo cha kumkaribia, akinyanyua tu lile guu lake akifanya hivi, na nguvu zake ziko wapi kwanza tembo? Miguuni, si ndio? Na kwenye yale mapembe yake yale, si ndio? Hivi naongea na vijana mnanielewa? Lakini tembo nguvu yake iko mguuni, si ndio? Na kwenye yale mapembe, na kupambana kwake kote ndio sehemu ambazo atapigana na wewe. Sasa kwa nini yule wa polini akisogelewa tu anakuwa mkali?
Anapigana. Kwa nini huyu huku wanaocheza naye sarakasi wanampandilia, wana maandamano? Tena nafikiri ni Wahindi ndio wanacheza zaidi na tembo, si ndio? Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nataka nikusemeshe. Wote hawa wawili ni tembo, wa polini na huyu aliyeko kwa wanadamu. Lakini wana tofauti moja. Wa polini ni tembo halisi. Huyu anayekuwa na wanadamu ni tembo ndiyo halisi, lakini amepinduliwa akili yake, akalazimishwa kuishi wanavyotaka wanadamu na sio ile asili yake. Ngoja nirudie tena. Tembo aliyeko polini yuko katika asili yake yote, hajabadilishwa mahali popote. Tembo unayemuona wanacheza naye huko tunaoona kwenye TV, amechukuliwa akiwa mdogo, akatengenezwa ile mindset yake vile wanavyotaka wale wanadamu, wale wacheza sarakasi. Kwa hiyo haishi kama tembo, isipokuwa anaishi kama wacheza sarakasi wanavyotaka. Ndivyo ilivyo watu wanavyokamata vijana wengi. Wanawakamata wakiwa wadogo, wanawatengeneza mpaka anakuja kuwa likubwa, limtu lizima, bado linatembea kama wanavyotaka wanasarakasi na sio anavyotaka Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na kama hausomi neno la Mungu, hautajijua asili ya nguvu zako ziko wapi. Hautaweza kupambanua mbivu na mbichi ziko wapi. Kwa sababu watu wanaokuja kwenye maisha wanatafuta watoto wadogo, wanatafuta vijana. Hivi unafikiria Nebukadneza alikuwa hana akili aliposema nileteni vijana wa Kiebrania, watanashati, handsome boy, waungwana, wajuzi, wenye maarifa? Hakuchagua tu hivi hivi, alitafuta cream. Alafu sikia, alivyowaingiza kule, yeye anajua anawatrain waje kuwa watu wa Nebukadneza, waopeleti kwenye miungu ya Wakaldayo. Lakini hawa wametekwa, ni matekwa ndani ya mateka. Wanajua anawatrain waje kuwa wanavyotaka, lakini kumbe wao wanajifunza na katikati yake wasimamishe Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Nisikilize kijana, usiogope mahali popote utakapoingia, isipokuwa pambana mtu asinyang'anye asili ya Mungu wako aliye ndani yako. Hata kama watakupeleka kwenye giza, tambua ya kwamba aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko mazingira yaliyokuzunguka. Oh, haleluya! Asili ya nguvu zako. Wewe ni tembo wa polini au yule wa kufugwa? Hivi unafikiria watu wanachukua tu ambaye? Hivi unafikiri watu hawaoni hazina iliyoko ndani yako? Mtu akikaa na wewe wakati mwingine siku moja tu mbili, ana notice kwamba kwenye hiki chombo, hiki kichwa, hiki kichwa anatambua. Halafu wewe unaenda unatembea kihasara hasara. Unatakiwa usibishe wanapokuita katikati ya miungu yao ya Wakaldayo. Wewe ingia na asili yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pointi nyingine, niende haraka kidogo. Uwe na bidii katika kazi zako na ukubali kufundishika. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia mambo ya kukusaidia katika njozi. Bwana asifiwe kijana. Uwe na bidii katika kazi zako.
Na ukubali kufundishika. Kijana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe siri. Hata sisi kama wazazi tunapoona mtoto ukikaa naye kumfundisha anakubali kufundishika. Kila nikiona kitu kibaya sijisikii tashwishi kuja mbele zako na kwambia mwanangu 1 2 3. Lakini kama kila siku ukiambiwa, yani wewe ni matawi ya juu tu, unajua tu kila kitu, kuna vitu vingi sana utavikosa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha kila level unayoingia ni mpya. Na inapokuja katika upya ulikuwa hauijui. Na kama ulikuwa huijui, kubali kuna watu ambao Mungu aliruhusu wapite, wakija kwako kwa namna ya kukufundisha, wapokee, wafungulie mlango, wakufundishe, na watakachokufundisha kaa chini, tafakari. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe unapoona hao wamama wanatembea huku na kule kuja kufanya huduma Mpwapwa, unafikiri walizibuka tu kama kisoda cha Coca-Cola? Kijana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua si mnaitaga nini ile much no? Nikisema hivyo si unanielewa? Yaani wewe kile utakachofundishwa, yani wewe unakijua. Yaani kuna kijana mmoja ukianza tu kumwambia mstari hivi, mfano unamwambia yani Mungu ni mwema, atakufundisha vingi. Sawa sawa labda na ile ya Yohana 3, ule mstari wa 3 inasema, tayari anaanza kusema mstari. Jamani, pole pole basi uwe na moyo wa kufundishwa, hata kama unajua sana, hata kama wewe unakalili mistari sana, kwa sababu andiko huua, bali ufunuo ndio unaohuisha. Huwezi ukajua huo mstari anapotaka kusema kuna ufunuo gani kwa ajili yako. Uwe na utulivu. Ndoto hizi zinazokuja Mungu analeta, kuna watu wengi sana wanaotakiwa kuchangia ili wewe uweze kukimbia sawa sawa. Usijione una bezi, usijione ni mdada uko beauty. Kuna vitu huvijui wewe. Haleluya. Haleluya. Na usijione una karama ukajua basi wewe ndio wewe. Kuna vitu huvijui, mtu wa Mungu wewe. Haleluya. Zaburi 32:8 inasema, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoipitia. Amen. Ninachotamani nini ndani ya moyo wako? Kufikia kitu ambacho unakiona mbele ya safari. Kubali kufundishika. Na unachofundishwa, tafuta muda, kaa chini, tafakari. Shida yako wewe ulishagaona tu kila anayekufundisha eti anakukosoa. Mungu akusaidie kijana. Amen. Point ya 3. Omba Mungu akupe mume, kama ni mdada mwema, kama ni mkaka, omba Mungu akupe mke mwema au mke bora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngoja nifundishe, niulize. Wadada wangapi wanategemea kuja kuolewa? Wanaotegemea kuja kuolewa mbele ya safari, jamani, mimi nataka wadada. Nyosha mkono. Unategemea, unatazamia. Amen. Haya. Wakaka wangapi wanategemea, yani hawatakuwa matoashi kama Paulo, wanategemea kuja kuoa. Wakaka ninyoshee mkono. Amen. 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 Mimi naamini hautaki bora mwanamke, si ndio? Unataka mke. Hivi mbona hamuongei? Au ndio hii topic mnaiogopa sana, au hamtaki, au hamnielewi? Vijana, Bwana asifiwe. Mimi nitaenda kukaa sasa. Mimi naamini tunataraji kuja kuoa kwa wavulana, kuolewa kwa wadada, si ndio? Ngoja niseme neno hili. Katika Mwanzo sura ya 2:18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana, wa kufanana.
Tunafanana rohoni, tunafanana mwilini. Kwa hiyo rohoni ukiwa yani unabipu tu kwa Yesu, kwa hiyo Yesu naye atakuletea wa kubipu. Hivi mbona mnanijibu kama mnaniogopa? Bwana asifiwe sana. Biblia imesema atakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe sana. Aliyeshikilia steering ya huu mstari ni mwanaume. Nakubaliana na mimi? Biblia imesema hivi, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ni jinsi alivyo mwanaume ndivyo atakavyokuja mwanamke wa staili hiyo. Hivi naongea na watu hapa. Kwa hiyo mwanaume akiwa mpiga dili lazima apate mwanamke. Yaani mimi nakuacha umalizie wewe mwenyewe, tumesoma neno. Kwa hiyo mwanaume akiwa muuzaji wa madini feki lazima apate mtu anayetoa noti feki. Kwa hiyo aliyeshikilia steering ya huu mstari ni mwanaume. Sasa sikiliza, mwanaume anatembea na uzao kiunoni. Tunakwenda sawa? Lakini huyo huyo ndio anatakiwa kuwa akili yake iwe na akili ya kimungu ili apate mwanamke ambaye ana akili ya kimungu. Tuna shida moja siku za leo. Tumekutana na watoto wa kiume wanaopenda kuolewa. Umenisikia? Umenielewa? Wanaopenda kufanyaje? Namaanisha nini? Anatafuta mdada ambaye aidha ameshakuwa vizuri. Vizuri kwa namna gani? Amekuwa mzuri kihivi, si ndio? Sikiliza mtoto wa kiume nikwambie. Ninajua ya kwamba wavulana wengi sana wana ile akili, wasichana ni wengi sana after all nikiamua kutaka kujichagulia najichagulia. Kwa sababu anajiona ni handsome boy. Mimi nakwambia hivi, mtoto wa kiume, unataka mke bora anayetoka kwa Mungu, anza wewe kuwa bora. Na Mungu anaweza akakuletea mwenye uchumi mzuri, lakini pia anaweza akakuletea ambaye hana uchumi mzuri. Kinachoangaliwa pale ni ule ubora wa kimungu ulioko ndani ya msichana, ili mvulana uingie kwa huyo msichana, na wala sio vinginevyo. Sikiliza, mnapoangalia sana na kuwasumbua wadada, unapangisha mstari, unaona huyu ana hiki, huyu huu mguu wake sio sana, huyu hayo macho yake, huyu ukoo wake. Yaani unachambua kama karanga, unachambua, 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 umesahau kujichambua wewe. Nataka nikwambie hivi, chambua sana, lakini yupo ambaye anajua kukuchambua wewe. Oh, haleluya! Nasikilizeni wadada, ifike sehemu msitikiswe, msitikiswe na hizi tabia za watoto wa kiume wasiomjua Mungu. Mimi nawaita watu wasiomjua Mungu kwa sababu kama ni mtoto wa kiume unamjua Mungu, ukiona mdada ni sawa na mama yako, ni sawa na dada zako, ni sawa na binamu zako. Unavyochezea watoto wa wenzako, na wewe jiandae, kuna vile ambavyo bado viko kiunoni mwako vinakuangalia, vinakuangalia. Usituletee taifa la baadaye lije kuhangaika. Kwani kuwa mtu mwema kuna gharama jamani. Kwanza kuna thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Chagua tu mmoja useme kwani shida iko wapi? Moyo wangu umekudondokea. Si maisha basi.
Sio unatumia mbinu kubwa mpaka wakati mwingine eti unashindwa kuongea, asema Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Wewe eti wewe ndio mke wangu wewe. Nenda tu pole pole. Si hautendi dhambi, kwani kuna shida gani kusema Jacqueline, nimekupenda uje kuwa mke wangu? Simple and clear. Kwani inahitaji kufunga na kuomba mpaka upige tatu kavu? Jamani, mwage mnapiga tatu kavu kumtafuta Mungu juu ya njozi zenu jamani, sio yaani vitu vingine kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa mtoto wa kike, akija mvulana anasema amekupenda, usijione basi yani ndio mtu wa kumlingishia mwenzako, yani ndio unajiona beauty kuliko wote kanisani. After all tukianza kukuchambua tutakuchambua kweli wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiamua kuchambua tutakuchambua sana, si ndio? Lakini maadamu mkaka amekupenda, ukasikia amani huku ndani ya moyo, mpe jibu la ndio. Au tulia basi, mwambie nipe basi siku nikaombe. Si ndio mtu wa Mungu? Basi kumbe wengine wanategesha kama antena, inaelekea huku inanasa hainasi, inazungushwa tena huku imenasa hainasi, inazungushwa tena. Matokeo yake kumbe kategesha huku, kategesha huku, kategesha huku, halafu ameweka priority sasa, vipaumbele, likibuma hili nakuja hapa, likibuma hili nakuja hapa. Na kwambia aishivyo Mungu, zote zitabuma, halafu utabaki njia panda. Haleluya! Kijana, Bwana asifiwe. Nisikilize, nisikilize. Tunapofika sehemu ya kuishi njozi zetu, ana mwenzako, mume au mke, ni wa muhimu sana kukamilisha kitu kilichoko mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Unamhitaji mke bora kwa wewe mvulana, lakini unamhitaji mume bora kwa wewe msichana. Bwana asifiwe sana. Nakutana na message nyingi sana. Mimi nashughulika mara nyingi na vijana. Mama, mchumba amesema ananioa kabisa, ila tu amesema yani mpaka tukadu. Umenielewa? Yani eti anasema mpaka atesti. Na nyie huko MPWAPWA mnakutana navyo hivyo wasichana? Mnakutana navyo? Wadada nyie aminini, hao wazee wote hawawasikii. Yani amini tu. Tunaongea sisi darasa la vijana. Hawawasikii wote hawa. Ni kweli wasichana na nyie wa MPWAPWA mnakutana na hicho kitu? Mpaka atesti. Jamani, hili ni darasa. Nimewaambia hili ni nini? Ni kweli mnakutana navyo? Kwa hiyo huwa mnawaipa wana testi. Aya, okay. Kwa sababu kama ni karanga huwa tunaonja alafu baadaye tunanunua au tunafanyaje? Tunaacha, si ndio? Kama karanga, si ndio? Kwa hiyo aya, akaja huyo akatesti. Akaona hizi karanga mbichi, akaondoka. Haya, akaja na mwingine. Kwa hiyo we mamangu unakuwaga wa kutestiwa tu. Na wakati mwingine ni watu wako kanisani. Nisikilize, nisikilize. Biblia inasema, yani mpingeni shetani, mpingeni. Kataa. Asikutishie kwamba eti kama ndio hivyo sikuoi. Mwambie chapa lapa. Kwani wewe ndio ulikusudiwa? Kama ulikusudiwa utarudi, kama sio chapa lapa. Tena ukiwezekana muonyeshe mlango na njia aende. Bwana asifiwe sana. Muonyeshe msimamo, msichana, onyesha msimamo. Nakwambia hivi msichana, sikiliza. Akikutesti kabla ya ndoa, ukiingia ndani, umeenda kwaya, umekawia, anasema ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa kwenye kwaya. Kwa nini? Mentality yake ile alivyokutestiaga haijafutika hapa ndani, ipo. Alafu nikwambie, kama ni mkaka wa kutesti testi, jiulize amesha testi wangapi mpaka umri huo alionao.
Ametesti wangapi? Eti shida unataka kuolewa. Kwani ukifa bila kuolewa hautazikwa? Hautaingia mbinguni? Hivi kwa nini mnatishiwa tishiwa? Sikiliza, mkubwa atishiwi nyau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wadada. Sikiliza, tunapoongea juu ya njozi, kuna vitu lazima uwe makini navyo. Aje mme anayefaa kuweza kuwezesha ile treni yako iweze kukata mbuga kwenda mbele. Kama mtu anakuwa analingalinga, kuna wengine huwa wana nini ile wanaita nini? Kuzila. Yaani akifanya tu kidogo amezila, amenuna, hatumi hata message ishi. Si unamwambiaje? Unamwambia goodbye sweetie, see you in heaven. Mwambie goodbye, kwani shida ni nini? Kwa nini? Ni msichana ambaye una maono yako, kuna kitu unaona kule mbele, na maisha yako ni ya thamani kuliko mtu anayetaka kukuchezea. Ukifika wakati wa kusoma, soma, piga shule, ni kwa ajili yako. Unafikiria unasoma kwa ajili ya wazazi? Mimi kama mzazi kazi yangu ni kulipa ada na kumlilia Mungu kwa ajili yako. Lakini shule ni kwa ajili ya kwako. Hakuna anayekulazimisha. Lakini ukicheza nayo ujanani, jiandae kuja kuvuna mbele. Utakuwa unasema sana. Naonaga watu wakati mwingine wanasema kwenye TV, yani yule yule tulikuwa naye darasa moja, yani nakwambia hata alikuwaga hawezi hesabu. Wakati wa NECTA nakwambia aliniangalizia. Alikuangalizia. Akapata nini? Akapata 4. Wewe ukapata nini? Ukapata division 2. Then kwenye maisha una division 2 na division 0. Oh, hallelujah! Kijana, Bwana asifiwe. Nisikilize kijana wa kiume, wewe ni kichwa, unaona juu ya maisha ya familia yako. Lazima akili yako iwe na akili. Ulishaona wapi mwanaume mwenye akili anayejitambua, anayejua amebeba uzao kwenye viuno vyake, eti anatafuta mwanamke ambaye ana pesa ili iweje? Sikukatalii ukipata neema ya kumpata mwanamke mwenye pesa, lakini unajua gharama iliyoko kwa mwanamke aliyetafuta mwenyewe. Nakwambia lazima moyo wake huo umeshikwa na Mungu kweli kweli. Lazima utakuwa unadeki nyumba wewe. Asikiaye na afahamu. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Nataka nimalizie hii point ya mwisho. Dhibiti mwili wako katika utakatifu. Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Dhibiti mwili wako katika utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda wote, lakini vijana, ninakuboa au unapata kitu cha kukusaidia? Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 anasema hivi, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kijana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Bwana asifiwe. Wadada, Bwana asifiwe. Wakaka, Bwana asifiwe. Kuuweza mwili wako kwa heshima na utakatifu. Nafikiri lakini huku hamna hayo mambo, eti yako yako tu Dar es Salaam. Wakaka, na nyinyi mmeshasikia watu wanajichua? Mmeshaona? Hapo kama nitapata jibu lazima mnyamaze. Ngoja niulize, hii ni semina ya vijana. Hatutaki tu mwe mnayasikilia kule, alafu mnaambiwa vaa kondomu, vaa nini? Si ndio mnaambizwa huko kwenye makusanyiko ya ambayo sio ya kimungu. Si mnaambiwa hivyo. Alafu tukija kanisani mnajifanya wote watakatifu, Bwana awe nanyi. Mnatoka na mwendo huko hivi. Lakini ukiwa mwenyewe kule bafuni nini kinaendelea?
Neno gumu, alafu inawezekana hujawahi kulisikia likisemwa kanisani, si ndio eh? Lakini twende kwenye reality. Hamfanyi. Je, hiyo ni heshima? Je, huo ni utakatifu? Eh? Okay, unapofanya then what next? Msinitizame kama nyumba inawaka moto, naongea na nyie eti. Okay, we mdada, nini kinachoendelea kule ndani ya mwili wako? Nini kinaendelea kwenye maisha yako ya silini? Na hapa ninaongea na moyo wa mtu mmoja mmoja. Yaani sitaki kwenda kwa group mwenyewe. Kwani miili huwa haichemki? Eh? Inachemka eh? Asante kwa kuwa ukweli. Ikichemka kifuatacho? Eh? Walimu, mimi nataka hao watoto waongee leo. Hamfanyagi eh? Si ndio? Hamfanyagi? Mnafanyaga? Eh. Hivi mnawaogopa hao wakina mama walioko au? Haya ni madarasa ya vijana, ni kwa ajili ya kuwasaidieni, si ndio? Kwenye maisha yako binafsi ndani, hakuoni baba, hakuoni mama, yani uko peke yako. Mwili ukichemka unafanyaga nini? Wote wengi wameinama chini. Au havipo hivi vitu jamani? Eh? Vipo. Okay, huwa mnafanyaje sasa? Huwa mnafanyaje vijana, watoto wangu wazuri? Mnafanyaje? Au mnasema asema Bwana wa majeshi? Huwa mnafanyaje wapendwa wangu? Yaani amini hao kina mama hawakusikii, isipokuwa unataka kutengeneza maisha yako, njozi yako kuifikia ukiwa sahihi, hauna hivyo shida shida hizo. Huwa unafanyaje? Eh? Dada hapa anasema anaji keep busy. Kwa hiyo unafanyaje? Unapiga tizi. Eh? Huwa unafanyaje? Mimi nataka muongee. Unajua tuna kanisani ni mahali pa kuongea kweli ya Mungu. Amen. Nise, unafanyaje? Keep busy unafanyaje sasa? Unapika tu au unafanyaje? Huyo anasema Bwana asifiwe. Sasa mnacheka tu, mnaangalia chini, sijui mnarusha vidongo huko, mimi ndio sivisikii. Wakaka hapo huwa mnafanyaje? Mnakemea? Eh? Semeni basi, mimi nimepata jibu kwa mdada hapo. Mnafanyaje? Unafanya mazoezi mwanangu, eh? Push up. Bwana asifiwe. Push up. Kwa hiyo mimi nikikuita hapa kufanya push up unaweza? Njoo unipigie moja hapa. Tunataka tufanye practice. Moja moja. Wow, piga makofi kwake. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo njia mojawapo ni kwamba hivi, ina maana mwili kunyanyuka, kuhemka kwenyewe kupo. Hapo tumekubaliana wote. Si ndio eh? Lakini jinsi ya kukabiliana nao kiutakatifu tunafanyaje? Mazoezi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini naomba hili likawe swali lako. Biblia imesema kila mtu aweze mwili wake kiutakatifu na heshima, si ndio? Mimi nikuulize wewe, ni shahidi wa maisha yako. Je, unauweza mwili wako kwa heshima? Kwa hiyo mwili unaponyanyuka, mimi naomba fanyeni mazoezi. Alafu ogopa kutizama picha za ngono, zile zinachochea. Na Biblia katika Wimbo ulio bora 272 nafikiri au 27 imesema, enyi binti za Yerusalemu, kwa ayala na paa msiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Maana yake nini? Wewe unapotizama picha za ngono, watu wako kwenye tendo la ngono, wewe unaenda kumalizia wapi? Mtoto wa kilokole unaenda kumalizia wapi baada ya hizo picha? Maana yake ni hivi, acha kutizama, kwani yanakuhusu? Hayakuhusu. Bwana asifiwe sana. Maisha yako, huu mwili huu tunautaka sana kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, kwa kile unachokiona. Usije ukafikia njozi yako ukiwa tayari una majeraha jeraha. Unaingia kwenye ndoa. Tulikutana na ndoa moja, mvulana alikuwa amefikia stage ya kwamba anajichua mpaka anatoka damu. Halafu akaprocess ndoa, ndoa ikafungwa. Ndoa ilivyofungwa, msichana siku ya kwanza anajua ni mume wangu, tunaendelea na tendo la ndoa. Akamwambia mvulana, anasemaje? Ah, nimechoka sana leo, tulale sweet. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, msichana akawa haelewi. Kumbe mvulana alishaharibika, hana tena nguvu za kiume. Ina maana kujichua kuna haribu mishipa ya mfumo wako wa uzazi. Hii ni kwa ajili ya manufaa yako. Mimi naomba kuanzia leo maisha yako yaweze kwa utakatifu na heshima. Bwana asifiwe vijana. Haleluya. Haleluya. Pamoja na vitu vingine, nataka niachilie tu hapo hizo pointi 4 za kukusaidia katika kufikia njozi zako. Bwana asifiwe. Niruhusu swali moja. Niruhusu swali moja. Haya, mwenye swali. Alafu tukimaliza tunaomba dakika 10 hivi tunamaliza. Mwenye swali. Au mnapata shida watakuona umepoa ukiandika swali eti? Andika basi kipepa kimoja hivi viwili. Andika swali. Hamna maswali, mmeelewa vizuri watoto wazuri. Yaani hapa MPWAPWA kuko vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Hamna swali? Eh? Amen. Hii hapo mic. Nataka tu nijibu maswali mawili hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani mama, nashukuru kwa kutufundisha vizuri, ila na swali dogo tu. Umetuambia kuwa wadada tusiwe wasumbufu, tusikatae tunapoambiwa tunapendwa. Sasa swali langu linakuja, je, anayenijia, yani anapokuja ananiambia nakupenda, nataka nikuoe, nitamjuaje kama ni yeye au sivyo?
Ehe. Yeye anataka, mmemsikia swali lake? Anataka kujua mwenzangu sasa huyu ndiye au siye. Bwana asifiwe sana. Nataka nianze kwa kusema hivi, ulishawahi kufika sehemu ukakosa tu amani? Eh? Au ukasikia tu umeamka, yani hapa kuna mahangaiko. Unajua tafasiri yake ni nini? Kuna jambo baya mbele. Na Mungu huwa anaachia ile signal kwamba uombe. Na kuomba kwake ili kwamba ujue kimeisha ni mpaka ile baada ya hapo urudi kwenye ile hali yako ya kawaida. Mimi niwaulize wadada, hivi kila anayekwambia I love you huwa anaingia moyoni na kusema this is a guy? Eh? Wakolosai 3:15 akasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna namna Mungu anaachilia signal. Kuna namna Mungu anaachilia amani ya kumpokea huyo mtu. Wakati mwingine anavyoonekana mbaya zaidi, kama ndio atakuwa ametoka siku hiyo, mmekutana ametoka shambani na matope kila kona, cha moto utasikisikia kwenye nafsi yako. Lakini kuna hali unaweza ukasikia amani. Na ninaomba, sijasema hii point, ninaomba hivi, usimfungulie mtu moyo wa kuwa ndiye mume au ndiye mke kabla haujaconfirm na Mungu. Maana yake nini? Omba mpaka Mungu akudhihirishie ndiye. Kwa nini? Katikati ya msafara wa nini wanasemaga wa mamba na nani huwa yumo? Utamjuaje sasa kwamba huyu ni kenge? Mpaka tu Mungu akusaidie kuona. Bwana asifiwe sana. Fuatilia pia ndoto unazo Ota juu ya hilo eneo. Bwana asifiwe. Yameisha maswali eh? Au kuna mtu aliandika?
Yeah.
Ngoja ili wakusikie na wengine wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umezungumzia juu ya swala ya njozi, njozi njema. Na vipi kuhusiana na njozi mbaya ambayo unakuta njozi unaiota zaidi ya mara mbili lakini bado ni mbaya, ni unaota njozi ile ile na bado unakemea lakini bado inakurudia ile njozi?
Yaani hiyo tafasiri yake. Unakumbuka juu ya habari ya Yusufu wakati anaongea na Farao kwenye kitabu cha Mwanzo, akasema hivi, hii njozi na vile imekuja mara mbili inafanya haraka kuja kutokea. Njozi ikija mara mbili unaiota, unaweza ukalala ukaamka usiku ukaota, ukakaa ukatafakari, ukaja kupitia usingizi tena ukaiota, au kesho yake tena ukaiota, na ni mbaya. Yani maana yake nirudi wewe magotini kupambana nayo huko kwenye ulimwengu wa roho kabla haijajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Umenielewa eh? Mungu anaongea sana kwenye ndoto. Kwa hiyo usiombe kilele mama. Kama hauna msuri wa kupambana nalo likiwa limeshajidhihirisha katika mwili, pambana nalo huko huko kwenye ulimwengu wa roho, na inawezekana. Na nataka nikutie moyo, ukiona njozi inaogopesha usiogope. Kwa nini? Aliyeko upande wako ni mkubwa kuliko hiyo njozi na vitisho vyake vyote. Na Mungu ni mwaminifu. Hawezi ukaomba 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 eti likaja kwa namna ya kukuumiza au ya kukutesa. Mungu akiruhusu litokee, ana namna ya kukupitisha pale katikati kwa ushindi. Wakina Danieli, inawezekana mimi na wewe tungekuwa kwenye kiatu cha kina Danieli, tungeomba hatutaki kuingia kwenye lile tundu la simba, si ndio? Lakini kwa nini Mungu aliruhusu waingie? Ni kwamba ili baada ya hilo tukio Mungu wa kina Danieli na Shadrach na kina Abednego ndiye anayepaswa kufanyaje? Kuabudiwa. Kwa hiyo kuna matukio Mungu ataruhusu uingie ili ukitoka hapo kama ni mdada wanasema hakika tumemuona Mungu wa Jeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumemaliza vijana. Mtatunza njozi zenu eh? Mtatunza eh? Mtajiangalia wewe ni nani na asili yako eh? Naamini utakuwa ni tembo yule wa asili wa polini. Hautakuwa tembo yule wa kufugwa. Amen. Amen. Naamini utakubali kufundishika. Naamini utakubali kufundishika. Naamini utajiombea kupata mume bora. Bwana asifiwe. Ninaamini utaweza changamoto za mwili kwa utakatifu. Changamoto za mwili kwa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumemaliza eh? Tumemaliza eh? Kuna swali? Amna. Chap chap, huyo atakuwa wa mwisho ili tuombe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samani, nauliza hivi sisi kama vijana ni hatua ya ukuaji. Sasa tutawezaje kuupita huu ujana wakati ni kama hatua ya ukuaji? Alafu kuna ukijana, kuna uzee, kuna utua, kwanza kuna utua kati pale. Je, sisi ujana tutaupitaje? Amina.
Bwana asifiwe. Yaani kwamba unapitaje pitaje hapo jamani, haya machangamoto haya. Napitaje pitaje nikiwa salama? Hivi inawezekana mimi mtoto wa kiume nikawa bikira wa kiume? Si ndio unapotaka kuuliza? Eh?
Naomba niseme nimemwelewa, lakini ili kufikia njozi yako lazima ukubali kuluka vigingi. Manake kumbuka Yusufu, ile habari ya mke wa Potifa, ile dhambi ilikuja kama kigingi kuzuia njozi ya Yusufu ya kufika kusujudiwa. Lakini alipofanikiwa kuluka kile kigingi akafika kwenye hatima. Kwa hiyo unaweza ukawa katika age yako ya ujana Ukiangalia na ulimwengu unasema huwezi ukakaa hivi hivi, mwili unachemka, mwili unafanyeje, lazima uwe na binti, lazima uwe na kijana wa kukusupport ufike age ya kuoa. Lakini kumbuka kwamba, nikupe mfano, umeshacheza kwenye age yako, sasa unakaribia ndoto zako. Vipi umeshampata mke wa kuoa, halafu unakwenda kupima una HIV. Una HIV ambayo inakuzuia kufikia ndoto yako.
Unaona?
Hata kama kuna madawa ya kutumia, lakini tayari inakuwa akili yako imeumizwa.
Imeumizwa.
Kwa hiyo ili ufike kwenye ndoto salama, kubali hizi elimu unazopewa ya kwamba kuna mazoezi, kuna elimu nyingi. Wewe ni mwana umeokoka. Kikubwa zaidi, mwalimu amefundisha kijana, kaa vizuri na Yesu. Ukikaa vizuri na Yesu, mwili wako una namna unavyodhibitiwa, una namna ambavyo Mungu anaukamata. Kwa hiyo ukikamatwa mwili wako na Yesu, ni rahisi hata utakapopiga mazoezi. Unaweza ukapiga mazoezi kama una Yesu ikakusumbua bado, ikakusumbua bado. Lakini ukikaa vizuri na Yesu itakusababisha kufikia ndoto ya Yusufu. Sio kwamba alikuwa kwenye nafasi nzuri kabisa ya kutembea na yule mwanamke, na alitengenezewa mazingira mazuri, hakuna aliyeweza kuwepo kwenye ile nyumba, ni yeye tu na yule mwanamke, ingekuwa siri yao. Lakini kwa ajili ya njozi akakubali kuvuka kigingi. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Usione watu wanakuwa wa waziri mkuu kama kina Yusufu, ukachukulia tu huku chini ilipita poa. Kuna vigingi, mtu asikuimbie tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, kuna milima tambalale. Sawa eh? Nasikiliza, mwili ni mwili, na mwili siku zote ni adui na kilicho cha Mungu. Sawa eh? Ukiutii mwili uwe umefuua na uhakika unafungulia kwenda jehanamu. Sawa vijana eh? Bwana asifiwe. Afu mimi nawatizama sana nyie wakaka nyie. Nyie wakaka, yani mjue kabisa mimi nawamind kweli. Kwa sababu ndio mnao waingizaga wasichana, tutesti. Na wewe msichana ndio unaenda kama sasa likondoo sijui nini kama kwa chatu. Toka shetani, toka, toka, toka. Mungu awasaidie vijana. Tumemaliza eh? Naamini imekuwa kitu cha kukusaidia. Bado mna maswali? Katibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hili si swali, ila ni kwa ajili ya vijana wenzangu, kwa ajili ya kushauriana na kusaidiana kwenye hili swali tulilofundishwa. Unajua haya yote yanawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Yote yanawezekana.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja, tuwe tumeamua. Kwa sababu tunaweza tukawa tumefundishwa hapa, tumeelewa, lakini tukitoka nje ya mlango pale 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 nje ya mlango, mawazo tulionayo hapa sasa hivi yaliyomo ndani yapo ndani, lakini tukitoka nje kuna vitu vya nje.
Anayaacha pale.
Kuna kitu ambacho natakiwa tujifunze kinachoitwa tamaa. Hizi tamaa hizi tulizonazo ndani ya nafsi hizi, kutamani kile kilicho kikubwa zaidi, kile unachokitaka ukipate. Hebu tuache sisi kama nini vijana, na haya kujikinga, tunaweza kujikinga, ila tu tumefanyaje? Tumeamua kujikipu bize huku. Sio kwamba mazoezi peke yake tunavyoambiwa mazoezi hapa sijui ndio unaweza ukaacha hayo. Ila jiulize wewe kama wewe ni kitu gani unachokifanya kia kufanya uepuke na vile? Yaani wewe kama wewe ni kitu gani kinakufanya uepuke na vile? Cha kwanza, jiangalie wewe ni mtu wa thamani sana katika kumtumikia Mungu. Sasa jiangalie ndani ya nafsi yako una kitu gani katika kumtumikia Mungu kikakufanya uwe busy.
Amen.
Sijui naelewa eh? Kuna mambo mengi kanisani ambayo yanaweza kukufanya wewe baadaye, yani baadaye ukawa ni mtu bora. Ila ukiwa nyumbani sasa unafanya vile vya ujana ulivyo navyo vile vinakupoteza. Ila kama unatamani haya kukuti hata kwanza huo unaosema sijui mwemko, sijui ni msisimko, haukukuti, unakukutaje hivi kwa mfano unaanzaje?
Na ubize. Uko bize.
Hivi unaanzaje kwa mfano?
Unasoma vitabu vyako, unajiandaa hivi.
Hivi mpaka uanze kukingiana na hayo sijui ukatafute mazoezi sijui inaanzaje ije mpaka utafute mazoezi hivi inaanzaje?
Inaanzaje kwanza?
Kwa sababu huo umeamua wewe mwenyewe. Unaweza kushangaa baadaye unapita unaenda kumsifu Mungu, unamwimbia Mungu. Hivi inaanzaje?
Wow, powerful. Amen.
Kwa hiyo sisi kama sisi tuanzie hapa tulipo, yani hapa.
Tuamue.
Yani hapa. Ila sio kwamba tunasikiliza, tunajifunza, tunaelewa, yani tunasikia hapa kichwani. Kweli tumekaa tunaelewa, tuko hapa ndani.
Ila tukitoka nje hapa, hao dada ambao tunaambiwa sasa hivi hapa tunakuwa makini.
Hapo
Yaani kweli amina amina amina. Ila ukitoka nje wewe mwenyewe tu kwanza, ukitoka hapo tu nje hapo, jicho hilo ulilonalo huko huko.
jicho jicho.
Kwa hiyo sisi wenyewe yani sisi hapa unajua kuna tujifunze.
Haleluya. Unaona sasa, alafu mmemwona mkaka anavyoongea vizuri kwa heshima. Ina maana kuna hazina huko ndani.
Kwa hiyo hata huyo kijana huyo wa kiume anayekuja kwako, anakuja, wengine wanakuja kwako kwa sababu ya yani wanakuona kabisa wewe ulivyo na akili yako na mambo yako yanaendana na hayo. Kwa hiyo inabidi uwe tofauti na hayo ulionayo na akili yako iwe tofauti na hayo. Kwa hiyo utakuwa
Kwa hiyo weka pause hapo. Kwa hiyo ina maana nyie wakaka wakati mwingine mnawafuatilia wadada, ukisha muona tabia zake, akili yake.
hata akili yake inaendana na ile tabia inayoenda kuchunguzwa.
Sawa sawa. Umesikia wadada?
Na hata hayo mavazi yao na ile tabia yao inaendana nayo. Yaani umo umo.
Inaendana nayo. Maharage ya Mbeya mara moja.
Hivi kwa mfano kama kweli unayo imani, unajua unaweza ukawa unatembea na imani, hata mkaka kuja kukuambia tu mambo, inabidi kwanza amejipanga.
Oh yes.
Umeona?
Hiyo point hiyo.
Yaani hata kukwambia ile mambo vipi dada mzima shwari. Yaani angalia, alafu kingine tujifunze kitu kimoja. Usianze ila akuanze. Kihivi. Kwa mfano mtu anakuambia shwari sijui nini, angalia ile imetoka kwako imetoka kwake. Kukuambia wewe mambo yani imetoka kwako kwake. Yaani kwamba tunapotembea mtu anayekuanza. Unaona?
Hallelujah, hallelujah.
Inatakiwa wewe unajua hivi, kwa mfano unavyotembea wewe hata mtaani, ile shega shwari, je, kama mtakatifu ndani ya nafsi umeianza wewe kakuanza mtu. Utofauti wako unakuja kama hivi. Aisee shwari shega, wewe inabidi umwambie ah, salama kwema. Yaani ule utofauti utamfanya yeye azuilike kuendelea na lile la mbele. Ila akakwambia shwari shega, wewe unaendelea. Lazima tu kitakukuta.
Unaona hivi, mmesikia wadada alivyosema? Ukiambiwa shwari sio ndio shwari hamabo. Hiyo ndio kuna shida. Yaani unatakiwa umjibu shwari alafu unasema salama.
Ni kweli. Afu wewe mwambie safi salama. Tuone je ataendelea.
Unakata, hauonyeshi mlango wa kuendelea na mazungumzo. Bwana asifiwe. Ehe.
Hakika.
Unaisikia mama anavyosema hapo?
Na anasema hivi, anachoongea pale kaka, kauli pia na miendo. Wewe unaenda kwenye kauli zao.
Ni kweli.
Yani Kiswahili cha hivi na wewe unaenda vile vile. Anajua nawe ni wa sampo hiyo.
Hiyo hiyo.
Unapigiwa mirusi pi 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 na unageuka. Wewe ni mbwa, sio mbwa wewe.
Umeiona?
Haikuhusu, kwa nini ugeuke?
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Umeiona hiyo eh?
Kwa hiyo hiyo ndio ya kwanza kutuzuia sisi kama sisi.
Wavulana, unaona anavyotoa siri za wavulana walivyo?
Yaani ile sisi wenyewe kwanza na Yaani kwamba hata akikwambia mambo jinsi utakapopokea na yeye mbele atabadilika. Ila atakapokukuta hata kama alikuwa anataka kuongea lingine, vipi leo mnaenda kanisani? Yaani ili awe anaelewa kwamba unataka nini mbele. Ila akiona hivyo utakapojibu atakwambia ah, leo unaenda disco wewe. Yaani atajua kabisa unaenda wapi. Moja kwa moja.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Wadada mmesikia?
Asanteni.
Mmesikia eh? Huwa yanatokea na kwenu. Imewachoma anasema. Sasa na nyie wadada hamwezi, hamna kitu cha kuongea. Wadada. Wadada, Bwana asifiwe. Kuna mwingine? Ili darasa ona mkaka. Kwani kwa wadada hamna? Kwa ufupi, kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu nilikuwa naomba nikuulize, kuna maneno yako mitaani sana na tunayasikia kwamba eti kuna mambo usipofanya katika ujanani unakuja kuyarudia katika uzeeni, yani kama kuruka stage fulani. Sasa naomba leo tuthibitishie hapa ili wote wasikie hapa, maana wanaoyasema wengine wako hapa.
Kama vile uliruka ujanani jambo gani sasa mwanangu?
Kama jambo kama kuwa na relation nyingi, kwa experience kama kuachwa vile kuumia, yani kwamba yani kama hujapitia huko kwenu na experience hizo kufikia kule ukubwani.
Utakwenda kufanya ukubwani.
Ndio hivyo.
Bwana asifiwe. Niliwahi kukutana na swali la staili hii hivi, akasema hivi, eti wewe mwanaume ukikaa bila kuingia kwenye uasherati, eti mke wako akawa wa kwanza, eti mke wako anakuwa, malizia, anakuwaje? Hamwijui hiyo statement? Kweli MPWAPWA, ngoja nirudie. Huku MPWAPWA kweli watoto wako vizuri, Mungu asifiwe sana.
Yaani kwamba mtoto wa kiume amejitunza, hajawahi kufanya seksi kabisa kwenye ujana wake. Akaja kukutana na mke wake kwa mara ya kwanza baada ya harusi, eti mke wake atakuwa muhuni. Ulishawahi kuisikia hiyo statement? Sasa nisikilize, ni pamoja na hiyo ya kwako. Wanafanya hivyo. Unajua shetani yuko na mikakati sana namna ya kumpata kijana. Yaani anakulazimisha uishi maisha mabaya hapa nyuma kusudi aje ahalalishe kitu kifulani. Nataka nikwambie hivi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Sawa? Na kwa maana hiyo Mungu anaheshimu utakatifu wake. Hauwezi ukakaa kwenye utakatifu eti Mungu aje akutengenezee kitu fulani. Mtu akikunenea hilo, wewe mwambie tu mimi nakifuta kwa damu ya Yesu na wala hakitakuja kutokea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na nataka nikwambie sio kweli eti usipo danki danki. Kwa hiyo wanataka kukuhalalishia uwe na uhusiano na huyu na huyu na huyu, eti ndio utakuja kutulia kule mbele. Na dunia yenyewe hii iliyojaa magonjwa hii, sikiliza, unalinda njozi yako. Vijana mnalinda njozi zenu, si ndio eh? Ni kwa ajili ya manufaa yenu. Mtu asikudanganye kukutengenezea dhambi anakusababishia eti kuiona ni kitu kizuri, eti unatunza mbele ya safari. Hapana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu wako ni mtakatifu sana. Yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Yameisha maswali? Katibu utaniambia, yani wewe ndio utanisimamisha sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ni swali langu linarejea kwenye njozi alilouliza mwenyekiti kwamba unaweza kweli njozi mtu alikufuata na kwenye njozi kweli ukamuona, lakini kama tunavyojua shetani naye huwa akishajua maono yako ya mbele ni mazuri, anakupishanisha na yule ambaye Mungu amekupangia kutimiza naye yale maono. Sasa je, nitafanyaje ili kujua yule Mungu aliyenionyesha kwenye ndoto ndiye kweli naenda kutimiza naye maono?
Bwana asifiwe sana. Ninaamini katika kuomba Mungu na Mungu kuingilia kati juu ya kile ninachokiombea. Amen. Ninaamini katika kumuomba Mungu na Mungu kuingilia kati juu ya kile ninachokiombea. Ni kweli, ukiishaonekana ni mdada mzuri, uko smart rohoni. Unajua wakaka ambao akili zao zina akili, wanajua kumwangalia msichana na kuona huyu atanifaa kwenye maisha. Lakini pia shetani anaonaga pia huyu akiona anaona kabisa hiki kichwa hiki. Kwa hiyo vita ya mtu ambaye yuko vizuri na Mungu ni kubwa kuliko ambaye anajiendea tu bora liende. Kwa hiyo, kwa maana hiyo uwe na uhakika unapoomba lazima Mungu atamleta yule ambaye amekusudiwa, hata kama ni kwa kuluka viunzi na hiki na hiki, lakini cha mwisho wa safari cha Mungu kitasimama. Na hapo ndipo inayotakiwa imani na unyenyekevu sana mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Niliona kidole hapa, atakuwa wa mwisho, tuingie kwenye maombi.
Mimi nasikiliza katibu wangu ndio atakuwa ananiambia, akisema stop sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mi swali langu liko pande zote, kwa sisi vijana na kwa dada zetu. Huwa muda mwingi kuna njozi ambazo huwa zinaotwa. Utaweza ukaota una zini au unafanya tendo la ndoa kwenye njozi. Kwa hiyo unaweza ukakabiliana vipi na haya mazingira ikiwa una maono yajayo lakini unaota hizi ndoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuota ndoto za kuzini, za uzinzi usingizini.
Yani ngoja tuseme kabisa, yani unaota ndoto una sex na mtu ambaye humuoni.
Yeah.
Na kwa wanaume unakuta kabisa umechafuka, si ndio? Ehe, si unaona? Sasa nisikilize. Nisikilize. Sijasoma sana biolojia, lakini nimesoma mpaka form 2. Ninajua kujaa kwa sperm ambapo kuna wakati akili ina reflect kitu kinachoendelea ndani ya mwili wako. Sawa eh? Kinachopaswa kwako wewe, kwa sababu sperm zinavyo flash ni hivyo, ukiwa umelala utakuta zinaenda zina flash kwa sababu haujawa na mwanamke kwenda kuflash kwake. Sawa? Kwa maana hiyo ile kuota ni kitu kingine na sperm kutoka ni kitu kingine, ingawa vinaenda kama vina usambamba fulani.
Kwa maana hiyo, jifunze kujiombea. Hiyo ni spirit tunataka kukuingia, yani shetani atengeneze ile. Simeshawahi kusikia majini mahaba, ndio inataka kutengeneza yani, na usipopambana nayo atafanya parking, na akifanya parking utakuwa kila ukichumbia uchumba unayeyuka au unakufa kabisa. Kwa nini? Yule anakuwa ameisha miliki kitu fulani. Kwa hiyo jifunze kupambana, yani ukiona ile hali pambana, sawa eh? Pambana kabisa, yani katika maombi kwa jina la Yesu, hii hali na usirudi tena. Shetani, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mahali pako tena, ushindwe, usirudi tena. Yani omba kuweka mwili wako kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekujibu swali lako. Yani ile ni spirit, ile kuseksi ni spirit kabisa, na sperm kumwagika ni kitu kingine.
Amina. Swali lingine hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu dogo ni kwamba umetufundisha kwamba Mungu alimpa mwanadamu mwanamke msaidizi. Sasa umefundisha kwenye Mtume Paulo anasema kwamba mkiweza muishi kama mimi. Na ni kweli maandiko matakatifu yanasema kwamba hakupata mke. Sasa je, mtu ukiweza kuishi kama maisha ya Mtume Paulo na mpango wa Mungu anakuambia Mungu alishakufanyia msaidizi wa kufanana nawe, je, hapo sio utakapokuwa unaenda labda tofauti ya vitu hivi viwili?
Unaweza ukapishana na mpango wa Mungu usipo, unaweza ukapishana na mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Bwana asifiwe. Aha. Sawa, mimi nimekuelewa kwamba wewe unakuwa umeamua kuwa toashi, si ndio? Muuliza swali, si ndio? Umeamua kuwa toashi. Toashi ni yule mtu ambaye haoi, yani amejitoa kabisa kwa Mungu, kama tunavyoona mafadha, masista, sawa, wale mapadri, anakuwa amejitoa kwa ajili ya, sawa. Sasa ile ni kitu cha wewe ndani, cha wewe ndani, na ni wito. Unanisikia eh? Ni wito, sio kitu cha kudanki danki. Na ndio maana Paulo akasema ya kwamba kama unaweza kuwa mimi sawa, lakini kama unashindwa na mwili unawaka, ni afadhali uowe uwe na mke wako. Kwa maana hiyo, kama unasikia kuenda kwenye utoashi, nenda. Kama hausikii, oa au olewa, mwisho wa safari. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe, nina mtu ambaye ninamfahamu ambaye yeye alijitoaga kabisa kuwa toashi, ni mkaka, na akadhamilia hivyo na akaenda hiyo. Walikuwaga kwenye taasisi fulani hivi. Sasa kumbe kwenye taasisi walikuwa na sera ambayo ilikuwa inataka waoane humo humo ndani kwa ndani. Kilichofuata, mdada akaenda akamwambia mkaka kwamba Mungu ameniambia wewe ni mme wangu. Mdada. Sawa. Sasa huyu mkaka akaanza ile kama vile nataka sitaki, nataka sitaki, lakini ndani alikuwa kabisa anasikia kwamba yeye ni toashi, na alikuwa amejitoa hivyo, na alikuwa anamtumikia Mungu, na alikuwa anaenda vizuri. Kili alivyokuja hivyo hivyo ya mdada, yani ni kama sijui alijua kama vile ni samaki ameletewa kwenye, akaoa. Alivyooa kimeendelea kitu kibaya sana katikati yao, na ile ndoa ilivunjika. Dada akaenda akaolewa kwingine, mwanaume akabaki peke yake. Matokeo yake mpaka leo ukikutana naye yule kaka, sometimes unahisi kama vile akili yake haiko sawa, kwa sababu ameisha haribiwa maisha fulani. Ninachotaka kusema ni nini? Kama unasikia utoashi, nenda kwenye utoashi tena, ukanyage miguu miwili, uweke kundi hima, uweke nukta ya damu ya Yesu, ufunge milango yote. Sio uanze kusema nataka sitaki na a. Sawa wapendwa, eh? Mimi naamini tumemaliza sasa eti. Bwana asifiwe sana. Limekusaidia darasa la leo? Limekusaidia? Kwa kutubarikia mwakani tukija, utupe ushuhuda kwamba umekwea kwenda ngazi nyingine tena ya utukufu. Mlioko mashuleni naomba msome sana. Mnaofanya kazi ninaomba mfanye kazi kwa bidii.
Bwana asifiwe sana. Na hakikisha unautunza mwili wako katika utakatifu. Nataka tusimame tuombe. Amen. Amen.